Mama ana shida, mama mkwe ana shida, wote at the same time. Unaweza kumsaidia mmoja, unasaidia wapi?
Kwanza topic ya uchonganishi, hilo la kwanza. Kwa sababu ikitokea kweli ndo mama anatazama, mkwe anatazama, sasa naona ehe ehe,
Eh, tuone hapa.
Ah, no, lakini no.
wanafinyana.
Yaani hapa ni kwamba sio kwamba wanajua wote wana shida.
Basi okay, hawajui.
No.
Wewe ndo unajua.
Hawajui kwamba wote wewe ndo unajua kwamba wote wana shida at the same time. Wao hawajui. Of course mamako akijua ana shida afu umemsaidia huku msala, lakini wote wana shida at the same time, wewe ndo unajua, wao hawajui hilo.
Boke
Kama mwanaume unasaidia wapi? Ukweni au nyumbani?
kiuhalisia mama ana option kwako. Umenielewa eh? Akishakuomba wewe msaada, akiukosa kwako hana sehemu ya kukimbilia. Mkweo akikuomba wewe msaada, akikosa anakimbilia kwa wanawe. Kwa hiyo mimi automatically lazima nianze na mzazi. Kwa sababu najua nikimnyima mimi, nikimnyima mamangu, nikimnyima babangu, hana sehemu ya kukimbilia kwa sababu ndo alinikimbilia mimi mwanae, ambao mimi naweza nikamvumilia, naweza kunivumilia, lakini mimi ndo nahisi ule uchungu wake.
Yaani wewe ni mwanaume wa kwanza ambaye unasema hivi.
Ila mkwe wangu akikosa kwangu atasema, ah, mkwe bwana nimempigia na mambo mengi. Yaani tatizo la mkwe kichwa chake kina mambo mengi, mara anataka kununua hiki, anataka kununua hiki. Haya, ehe.
Wewe sio unasema tu kwa sababu ya TV hapa.
Tata tata, anaenda kwa mwanae sasa. Mwanangu vipi? Na yule mwanae lazima afanyeje, ampe. Ila ikitokea hawajaniambia wote, si ndio? Ikitokea labda hawajaniambia wote, lakini mkwe ametekenya. Unajua kutekenya? Ah, Boke unaniangusha.
Sijui kutekenya ndo nini?
Yaani kutekenya ile unasema hebu ngoja nimjaribu kwanza mkwe wangu. Tata tata. Kuchomoa pale inakuwa ngumu kwa wanaume. Lakini inatokea shida serious, mmoja yuko huku, mmoja hapa, lazima ukimbilie kwa mama, sema mama ana option. Lakini kiuhalisia kama mmoja hana tatizo, wote wameamua labda kuchombeza, huku lazima kwa mkwe unapeleka haraka. Sio rahisi kwa mkwe kuchomoa.
Aha.
Umeelewa sio? Kwa mkwe kwa sababu ile kutengeneza sio, yani si kuna ile kasumba kwamba mkwe akikuona una kitu sio, yani wewe unajisikia yani hauna amani.
Mm.